Saa 9 kamili. I'm telling you the truth. As long as President Dr. William Ruto gives sacrifice and offering on God's altar, 2027 December utakutana naye kwa kiti cha ufalme. Wewe kama wenzake waliweka evidence lori nzima ikaenda kotini na hakuna kitu kilipatikana cha kweli, ukana hakika vitu vyote vilikuwa vya uongo. Mungu ni Mungu. Rais Trump is a born again person. Opinion poll zote za USA zilikuwa zinasema yeye ndiye anafuata namba ngapi? Wakati wa kuhesabu kura alikuwa namba ngapi? Wewe acha pere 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 pere. This is not politics. This is spiritual truth.
Alright, nakwaje watu wangu wa nguvu kama kawa kama Dan mwenye presenter wili na tupo wawili na amazing director pale nyuma ya kamera, na make sure unapata hii story in the right time, au sio? Na ni tumaini langu ya kwamba uko mheri wa afya, na iwapo una tatizo lolote la kiafya, basi kwa hisani hii ya African Flag News TV tunakutakia afueni ya haraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu, maana kesho tunakuhitaji, au sio? Nataka kuna story kidogo nataka nikusongeshe angalau tu uweze kutoa maoni yako kama Mkenya na vile vile kama supporter wetu wa African Flag News TV. Story ambayo ina trend saizi ni ya former DP Rigathi Gachagua, mzee wa mlima, mzee wa kusema ukweli, mzee wa Mathira, ama wengi wamembandika jina juzi, wanamuita Wamunyoro, ama umwite jina lake Gachagua, msema ukweli. Okay. Jambo hili ambalo nataka kidogo tulizungumzie na nimeona isiwe kesi kidogo tulijadili, na tutalijadili kwa njia ipi, maana ningependa mashabiki zetu, marafiki zetu, supporter wetu wa African Flag News TV, ni kidogo nimeona isiwe kesi kidogo tusongezeane story tuweze ku discuss 1 2 3 about issue kubwa ya party ya ODM. Kidogo tunafeel kwamba ni kama kidogo ni kama kunatokea mgawanyiko ndani ya chama, ambapo ndio chama kubwa sana hapa nchini, especially Africa, Eastern Africa. Chama kubwa ni ODM kulingana na fikra zangu, na pia mtazamaji wetu na msikilizaji wetu na supporter wetu, unaweza kuachilia comment yako pale, utoe maoni yako kama Mkenya ama kama supporter wetu. Issue nzima pale tunaona ni kama ODM leo wameweza kufanya what you call a press, some members, not all but some members. But wale members ambao wamepatikana katika press ya leo ni kama kidogo ukiwasikiza ni kama in the other way ama the other side ama the other line, ni kama wana try ama wana defense permanent secretary wa ODM wa Mr. Senior lawyer Edwin Sifuna, senator wa Nairobi. Swali ni je, mbona hizi vita zinajitokeza kwa wakati huu? Ndiposa hapo itapofika tunaitisha maoni yako kama Mkenya, kama supporter wetu wa African Flag News TV. Why? Mbona inatokelezea? Do you think like mgawanyiko huu unachangiwa na chama cha UDA ama na leader wao ambaye ni Raila Amolo Odinga, leader wao ambaye ni sitting president Ruto?
Maana kuna mnunguniko kwamba ya kuwa rais huyu ana njama kumaliza hiki chama, maana anajua hiki chama ndio kinakuwa tisho kwake, maana kina uungwaji mkono mwingi na kina wafuasi wengi hapa nchini. Do you think yeye anatumia kati ya some members kugawanyisha chama, ama shida iko wapi? Ama anataka kugawanyisha ndio some members watoke ODM waende UDA, ama tunaona mpango ni gani? Ama chanzo cha hii shida cha ODM kukaa ni kama inagawanyika kwa vikundi, ambapo si jambo lishaitokea na hapo awali. Kama ushaisikiza Wakenya washaongelea hili swala, akasema kwamba iwapo Raila atakuwa nje ya ODM kidogo, kama atakuwa karibu na ODM, ODM basi itakuwa na mwisho wake, itaisha. Jambo hili nikimunukuu Profesa Fred Ogola ashaizungumzia hili swala. ODM ni baba, na kama baba hayuko basi hakuna ODM. Je, kidogo tu baba kwa kwenye break kidogo ameachia Juniors chama kwa shughuli mzima ya kutafuta kiti cha AU ambapo tunamwombea panapo majaliwa Mwenyezi Mungu aipate. Tunaona ni kama chama kidogo inakaa ni kama inagawanyika. Je, wewe maoni yako ni yapi? Ama ndio kufufua hiki chama ambayo ni chama kubwa hapa nchini ni nini? Ni mbinu gani wanaweza tumia kurudisha hadhi ya hii chama jinsi ilivyokuwa hapo awali? Maana kuna watu kidogo wanafeel ni kama baba amewasaliti in the other way, na some leaders pale kwenye ODM walioondoka wakienda kusupport President William Samoei Ruto kama expert. Tunajua timu huwa zinauza wachezaji, lakini haimaanishi timu ikiuza wachezaji ati sasa ni citizen wa ile nchi ama ni citizen wa ile timu wameenda kuchezea, ila hali wao wanakiri kwamba still wao ni wana ODM. Na lakini tunavyoona pale tunaona Mbadi ambaye tuliweza kuwa naye jana, ambaye ni waziri wa fedha alishaondoka ODM na ni waziri wa kitaifa ambaye hawezi tena jihusisha na mambo ya party ama mambo ya chama, ambaye ndiye alikuwa chairman wa ODM, ambaye ndiye alikuwa ameshikilia nafasi ambayo imeshikiliwa kwa wakati huu na mama yetu mchapakazi, Mama Gladys Wanga, gavana wa Homa Bay, vile vile na Joho, former governor wa Mombasa, vile vile na Wycliffe Oparanya, former governor wa Kakamega, na wengineo.